Tonight, I can report to the American people and to the world that the United States has conducted an operation that killed Osama bin Laden, the leader of Al Qaeda.
Ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2011 ambapo Rais wa Marekani Barack Obama aliweza kutangaza rasmi kuwa kiongozi wa kigaidi aliyekuwa akijihusisha na kundi la Al-Qaeda ameweza kufariki dunia baada ya kuuawa na jeshi la Marekani. Osama bin Laden ni kiongozi mwanzilishi wa mitandao wa kigaidi duniani wa Al-Qaeda. Osama bin Laden alizaliwa mwaka 1957 huko Riyadh, Saudi Arabia. Aliweza kuanzisha mtandao wa kigaidi ulioitwa Al-Qaeda. Wakati wa maisha yake, Osama bin Laden aliwahi kujiunga na chuo kikuu cha King Abdulaziz huko Jeddah. Ilikuwa ni muhimu kwa jukumu lake la baadaye kama kiongozi wa Al-Qaeda ili aweze kupata ujuzi wa kukuza mtandao wake wa Al-Qaeda. Katika kukuza jeshi lake, Osama alianza kuandaa ajenda ya mapambano ya vurugu ya vitisho ya utawala wa Marekani katika ulimwengu wa Kiislamu. Osama alipoongea hadharani mashambulizi ya vikundi vingine dhidi ya Marekani na bomu la mwaka 1993 la kituo cha biashara ulimwenguni huko New York. Osama alihakikisha kuwafundisha vyema wanamgambo wa Kiislamu kushiriki katika mzozo ulimwenguni. Ila serikali ya Saudi Arabia ilifuta uraia wake na kufungia mali zake zote. Mwaka 1996 Sudan ilimfukuza Bin Laden na akarudi Afghanistan ambapo alipata ulinzi kwa wanamgambo wa Taliban. Walifundisha wanamgambo na kufadhili mashambulio ya kigaidi. Mnamo mwaka 1998 Osama aliagiza operesheni kubwa kuliko shughuli zote za hapo awali za jeshi la Al-Qaeda. Al-Qaeda walituma mabomu ya wakati mmoja ya balozi za Amerika huko Nairobi, Kenya na Dar es Salaam, Tanzania, ambayo iliua watu 224. Marekani hawakukaa kimya. Jeshi la Marekani lililipiza kisasi kwa kuzindua makombora ya kusafiri katika maeneo ambayo yanaaminika kuwa besi za Osama huko Afghanistan. Mlipuko mwingine wa Al-Qaeda mnamo mwaka 2000 ulilenga USS Cole, meli ya kivita ya Amerika iliyowekwa Yemen na kuua mabaharia 17. Mpaka kufikia karne ya 20, Osama alikuwa na wafuasi wapiganaji maelfu katika maeneo ya Saudi Arabia, Yemen, Libya, Bosnia, Chechnya na Ufilipino. Mnamo mwaka 2001, baada ya wanamgambo 19 wanaohusishwa na Al-Qaeda kufanya mashambulio Septemba 11, Marekani iliongoza muungano ambao uliwaangusha Taliban huko Afghanistan. Mnamo Disemba 2001, Osama alijificha baada ya kukwepa kukamatwa na kikosi cha Marekani katika pango la Tora Bora. Osama hakuweza kuonekana hata kwa macho ya umma. Alafu ilipofika mwaka 2004 Oktoba, kabla wiki moja ya uchaguzi wa Marekani mwaka huo, Osama aliibuka na ujumbe uliorekodiwa kwa video akidai kuwa yeye ndo kahusika na mashambulio ya tarehe 11 Septemba 2001. Baada ya kusema hayo mara kwa mara, alitoa ujumbe wa sauti ikiwa ni pamoja na mnamo mwaka 2008 alitishia kulipiza kisasi kwa vifo vya Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Mnamo mwaka 2009 wakati alipinga usajili wa rais mpya wa Marekani Barack Obama na kuendelea kutangaza vita dhidi ya Al-Qaeda. Operesheni ya jeshi la Marekani liliendelea kumsaka Osama Wakifikiria kuwa atakuwa amejificha Afghanistan au Pakistan. Hatimaye Osama alikamatwa na jeshi la Marekani akiwa Pakistani katika Abbottabad ambao ni mji mkubwa wakati karibu na Islamabad mnamo Mei 2, 2001 na jeshi dogo lililosafirishwa kwa helikopta lilipovamia eneo hilo. Kifo cha Osama kilitangazwa na Obama katika anwani ya television. Na muda mchache baadaye Al-Qaeda ilitoa taarifa hadharani ikikiri kifo cha Osama bin Laden na kuapa kulipiza kisasi. Osama bin Laden alikufa Mei 2, 2011 akiwa na umri wa miaka 54 katika mji wa Abbottabad huko Pakistan, lakini takribani watu zaidi ya 3,000 waliuawa Septemba 11, 2001 wakati washambuliaji wa kujitoa wahanga wapatao 19 walishambulia maghorofa jijini New York na Pentagon huko Washington na Pennsylvania. Shambulio hilo ndio lilifanya Marekani kuongoza uvamizi wa kijeshi nchini Afghanistan 2001 na uvamizi wa kijeshi 2003 ambako vita vililindima kwa zaidi ya miongo mmoja. Asante kwa kutizama chaneli hii ya Chibuga Media. Kama bado haujasubscribe basi unaweza kusubscribe ili usiwe unapitwa na nakala kama hizi. Asante sana.